Simba mkashindwana.
Na Simba tukashindwana, nikarudi zangu Bondeni Hotel. Lakini pale pale kuna striker wa zamani alikuwa anaitwa nani huyu? Chinga. Chinga huyu anaitwa Chinga. Mohamed Hussein alikuwa anatushughulikia pale TFF, wamempa bwana tushughulikie kwa sababu ya mashindano yale.
Mohamed Hussein. Hivi Mkazuzu, Mohamed Hussein kuna mkubwa na mdogo
Mohamed Hussein ndio wa Yanga.
Si wa Yanga ni yule yule Mohamed Hussein Machinga.
Yule yule. Machinga, Machinga,
wa zamani, si ndio?
Wa zamani.
Kuna Mohamed Hussein mwingine, maana siku hizi unakuta baba na mtoto yupo.
Machinga striker.
Sasa wewe Mohamed Hussein usio unamzungumzia wa Simba au Tshabalala.
Yule jina tu.
Huyo ni jina tu, jina yanafanana.
Huyu anamzungumzia Machinga.
Machinga
Machinga yule.
Aha.
akawa anatushughulikia pale Bondeni Hotel. Sasa Machinga baada ya kusikia mimi Simba amekuja, Machinga akanikimbiza. Akanitoa pale, akanipeleka kwa sababu mimi Dar es Salaam nilikuwa mgeni.
Ndio.
Akanitoa akanipeleka sijui wapi, siwezi kupajua. Ni kama unanipeleka wapi? Ananiambia twende. Kufika kule akanipiga chips yai nikatulia kwanza. Nikapiga chips yai nikakaa. Piga piga na story, piga piga na story we masaa naenda. Kaja kanirudisha saa 7 usiku.
Usiku. Aha.
Akawapigia kipindi kile kiongozi wa Yanga ni Mnyika.
Nyika.
Hussein Mnyika.
Aha.
Akanipigia simu mimi, akawapigia simu akamwambia oya, huyo mtoto mtamkosa kwa sababu Simba washakuja.
Wanamuita.
Washaanza kumvizia
Simenifahamu eh?
Mohamed Hussein anamwambia viongozi Yanga, viongozi kule.
Anawaambia Yanga, viongozi wa Yanga. Mimi nikarudishwa Bondeni pale hoteli. Mimi nikapumzika hivi asubuhi. Mimi nakuta gari imepaki nje, viongozi wa Simba wanakuja, washakuja. Kwa hiyo mimi walikuwa wamewatuma watu. Kwa hiyo mimi nashuka hivi nimepigwa simu na viongozi wa JKU, bwana njoo zako polisi Chang'ombe. Nikauliza kuna nini? Akaniambia wewe njoo. Nikamwambia sawa. Kwa hiyo mimi natoka hivi nakutana na Alpha D. Wakanipakia pale, wakaniuliza sasa unaenda wapi? Siwajui watu kama kutekwa ningekuwa nishatekwa mimi.
Uko peke yako?
Siwajui. Niko peke yangu.
Wachezaji wengine wa JKU wako wapi?
Walikuwa ndani kwa sababu tulikuwa tushamaliza, tulikuwa tunasubiri mshindi wa tatu.
Wachezaji wa JKU wote mlikuwa mnakaa Bondeni Hotel, Magomeni pale.
Bondeni sote Magomeni pale.
Kwa hiyo wewe ukapata simu ya kwenda kule Chang'ombe.
Bondeni polisi Chang'ombe.
Unashuka
Nashuka nakutana na Alpha D nje.
unaambiwa unaenda wapi?
Naomba bwana sasa unaenda wapi tukupeleke? Mimi nikamwambia bwana mimi naenda zangu polisi Chang'ombe. Akaniuliza kwema huko? Nikamwambia kwema. Kwa sababu viongozi wangu wa JKU wameniita, kwa hiyo acha niende. Akaniambia sisi tumetumwa, lakini acha tukupeleke huko alafu twende huko tulipotumwa. Mimi jamaa siwajui. Mimi nimepanda tu ndani ya gari. Kunipeleka polisi Chang'ombe kule nakutana na wanakutana njiani, wanakutana na Mnyika wa
Wa Yanga.
wa Yanga
Yanga.
Aha.
Wanakutana naye njiani, anashuka anarudi zake hivi, sasa tunaenda hivi. Wakaitia aya, kuna viongozi wa Yanga hapa. Mimi Mnyika nilikuwa simjui. Kuna viongozi wa Yanga, ikabidi hapa ushuke hapa hapa. Mimi nikashuka pale, nikapiga simu nikamwambia bwana hapo, nikafahamishwa nikamwambia ushafika polisi Chang'ombe, pinda kulia, nikapinda kulia, nikakuta viongozi kama pale wamekaa kama kwenye baa fulani hivi. Wamekaa hivi na viongozi wa Yanga.
Ha?
Kufika pale wakanambia, hem, tuambie ukweli. Tunasikia tumesaini Singida. Nikamwambia Singida kweli nishachukua mpunga na nimesaini mkataba wa awali.
Na Singida kule ulichukua mpunga ngapi?
Nimechukua kama milioni 18.
18. Na una miaka 18.
Miaka 18.
2018.
2018.
2018. Lakini sasa Singida tujadiana milioni 18 unajua. Milioni 25. Kwa hiyo mimi nilikuwa ule mkataba nikihamia rasmi wananimalizia mzigo wako.
Ile sita iliyobaki.
Iliyobaki.
Ishirini na ngapi?
Ilikuwa 25.
25 jumla.
25 kwa bado saba, bado saba eh.
7. Wananimalizia mzigo uliobaki.